Kwingineko, agizo la serikali kuwa wanafunzi wote waliofanya mtihani wa darasa la 8 mwaka jana wajiunge na shule za upili limeibua changamoto katika shule za upili za kaunti ya Kwale, huku mrundikano wa wanafunzi ukishuhudiwa. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Nicky Gitonga akiwa katika shule ya upili ya Kinondo.
Haya, asante Babu. Tangu asubuhi nimekuwa nikizunguka zunguka tu katika baadhi ya shule za upili kutaka kujua lile agizo lililotolewa na serikali la kuhakikisha kwamba kila mwanafunzi basi aliyefanya mtihani wa kitaifa wa KCPE mwaka jana anajiunga na kidato cha kwanza. Asubuhi niliweza kuwa katika kwa shule ya upili ya Mwaka, basi nikaona wanafunzi 31 ambao tayari kwa wamejiunga, nikasema acha nije katika shule ya upili ya Kinondo, na kama unavyoona tu nyuma yangu ni baadhi ya wanafunzi wa kidato cha kwanza ambao ni wote wako katika madarasa mawili, lakini darasa moja hili wanasoma chini ya mti kutokana na huo wingi wa wanafunzi ambao wamejitokeza kufuata agizo la serikali kuhakikisha wote basi wanajiunga na kidato cha kwanza, kwani serikali imeweza kutoa makataa iwapo mwanafunzi hatajiunga na kidato cha kwanza na ule mzazi basi watachukuliwa hatua kali za kisheria. Hapa kuna wanafunzi 15 ambao wamejiunga leo na kidato cha kwanza, ambao sasa imezidisha idadi ya wanafunzi 192 ambao wako katika kidato cha kwanza shule hii. Sitaki kuzungumza zaidi, wacha nizungumze na mwalimu mkuu wa shule hii Omar Mwafijo atueleze zaidi hizo changamoto ambazo wanazipitia kwa sasa. Omar, ningekuomba usimame kidogo. Pengine tueleze shida ni nini sana. Naona kwamba je, mwanzo leo umepokea wanafunzi wangapi na mna wanafunzi wangapi ambao ni wa kidato cha kwanza na changamoto iko ipi?
Asante sana. Kwa majina naitwa Omar Mwijo, principal wa Kinondo. Tumepata wanafunzi kufikia jana form 1 tulikuwa na 177. Leo tumepata 15. Kwa jumla yake inakaa kama 192. Madarasa tuko nayo ni mawili. Madarasa ambayo itakana tuwe nayo ni matatu. Ndio maana wengine unaona wanakaa nje, wengine wako ndani. Sasa nje changamoto ni jua, changamoto ni mvua ikinyesha, ndio balaa ambayo tuko nayo hapa. Kwa hivyo hali imekuwa mbaya sana. Ingawa tunafurahia wanafunzi wanakuja kwa wingi, lakini shida ni tutaweka wapi? Hata ubao mwalimu ataandikia wapi? Kwa hivyo mambo ni magumu sana.
Sasa pengine ungetaka lipi lifanyike? Je, sasa tangu hao waanze kumiminika, washaanza kusoma ama bado tu wanasubiria tu?
Hawa washaanza kusoma, walianza kusoma hawa tangu wanakaa chini kabla hawajapata viti. Hivi viti vya juzi ukiangalia vipya kabisa. Kwa hiyo walikaa chini wakawa wanalalamika form 1. Sijaona wanafunzi wakilalamika form 1, lakini walalamika hao kwa sababu ya ukweli hawana viti. Tumefanya maarifa, tumepata viti 200 na meza zao 200. Sasa meza 200 na loka 200 ziko nje sasa hazina mahali. Ukinyesha inakaa ni balaa, lakini kusoma wanasoma. Naam.
Kwa hivyo ni hatua gani ambazo zinataka kuchukuliwa ili uone kwamba wanafunzi wote labda wanakuwa darasani na wanasoma katika ile mazingira yanayofaa?
Kitu cha msingi saa hizi ni madarasa tuongezewe, kwa sababu hata hao form 2 nao ni 220 na madarasa ni matatu. Kwa hiyo kila darasa moja zaidi ya 70. Kwa hiyo cha msingi hapa ni madarasa iongezwe pamoja na mabweni ya kulala hao watoto, maana wengi pia wanataka mabweni.
Kwa hivyo wanafunzi wa shule hii wote ni wangapi na pengine ni madarasa mangapi ambayo mnayoyahitaji?
Kufikia jana tulikuwa tuna jumla ya watoto 642. Leo tumeongeza 15. Hao wamefika 600 kama na 60 hivi. Na hii namba imeongezeka mara moja kwa sababu mimi sijakuwa zamani hapa, ni mwaka huu wa pili tu. Nilipokuja hapa enrollment ilikuwa ni 295. Mwaka jana kufikia Disemba tuna 530. Kufikia sasa 600 na kama 60 hivi. Kwa hiyo inapanda haraka haraka sana.
Kwa hivyo sawa sawa, mnatarajia kupata zaidi wanafunzi? Na je, wale ambao hawana pengine ada mnawaregesha nyumbani ama mnawafanya nini? Wazazi wanafanyaje? Kwa sababu kuna ada fulani labda pengine inafaa ilipwe.
Ya kuhusu malipo, elimu ya bure, hasa wale ambao wanakuja wanalala nyumbani, day scholars. Kile ambacho tunawaambia wazazi wafanye chakula tu. Na pia chakula kama hana pesa tunamwambia alete, kama ni mahindi, kama ni maragwe ama kunde au pojo. Pia tunaomba kama wana miti ya kukata kuni kule, wakati kuni watuletee tuchukue. Kama wana mbuzi, wanafunzi wanakula nyama wakati mwingine pia wanatumika. Kama wana mbao tunatengeneza madawati ama hata viti vya walimu. Kama wana mchanga, kuna sehemu zingine ambazo zina mchanga wa kujengea ule mweupe ule sand soil. Kama wako nao tunabeba sisi wenyewe, tunabeba na malori Katika shule kwa ajili ya kujengea.
Asante sana mwalimu, ameambiwa tumalize. Nashukuru, natumai basi wahusika watahakikisha ya kwamba basi wanafunzi hawa ambao ni 192 na wengine wapo darasani wanapata mahala pazuri pa kusoma, isiwe tu kwamba elimu ni ya bure basi ikawa bure kabisa. Ni hakikisha kwamba basi vile vinavyohitajika vya mwanafunzi ama vigezo vya mwanafunzi anafaa kufanyiwa basi afanyiwe, naye aweze kuwa mwanafunzi bora, anaweze kupata elimu iliyo bora, bora isiwe tu bora elimu. Narudi kwenu studio.